Wanaoongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa ni Young Africans ambaye ameshahitimisha mzunguko wa kwanza wa kucheza mechi zake 15 akikusanya alama 40 kwenye top of the table ya ligi kuu ya NBC. Mashabiki wa Young Africans wao wanazungumziaje nusu msimu mechi 15 za ligi mpaka hivi sasa? Furaha yao kwa kile ambacho kipo pale juu ya msimamo wa ligi kuu, lakini pia kwa upande wa top scorer anayeongoza ni Stephane Aziz Ki, pengine wao wanatambaje sana huku mtaani. Tuko na Last Born, tutazungumza naye mengi sana, lakini kuhusiana pia striker aliyewahi kuwa katika klabu yao Fiston Mayele amezungumza mengi sana Last Born kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na Fiston Mayele na kauli zake. Vipi ndugu yangu?
Fresh zai kwema.
Kwema.
Mara ya mwisho tumeonana pale Mwanjelwa wa Mbeya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea kwenye jiji letu, jiji lenye karala maji chumvi. Tunaendelea kuenjoy na sekeseke michezo mitandaoni na lalo trend sasa hizi. Unajua ukiwa mwana michezo, lapoisha jambo moja linakuja jambo jingine. Lilipoisha jambo la Yanga na Tanzania Prison, Yanga na birthday ya miaka 89, linakuja lingine.
Bana, mnaongoza kwenye msimamo wa ligi mpaka hivi sasa, kitu ambacho Ally Kamwe alikizungumza jana ni kama vile mnakifurahia kile ambacho mmekifanya, lakini pointi zenu 40 tofauti na msimu uliopita, kuna hatua mmepiga idadi ya magoli, lakini pia Stephane Aziz Ki hivi sasa kwenye peak goli 10. Kwako kama shabiki, umekuwa mzunguko wa kwanza wa namna gani na namna ambavyo mnaendelea kuiombea dua timu yenu?
Ni mzunguko wa kwanza ambao umetuendea vizuri kwa kweli. Zimekuwa pa kelele katikati, kocha Gamondi afanyi vizuri, ni kocha ambaye labda plan A kifa hana plan B, lakini ndo huyu huyu kocha Gamondi ukiangalia kwenye statistics number zile, ni kocha ambaye kwa mzunguko huu wa kwanza amekuwa na namba bora kuliko hata kocha Nabi. Kocha Nabi mpaka mzunguko wa kwanza last season unaisha, idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, zile idadi ya clean sheet ukiangalia na msimu huu, ni kama kocha Gamondi amempick kwenye vitu vingi, kuanzia magoli ya kushinda, magoli ya kufungwa mpaka na hizo idadi za clean sheet. Mwangalie mtu kama Stephane Aziz Ki ndo top scorer kwenye ligi na ndo top scorer wa Young Africans. Ukiangalia namba zake na idadi ya mechi alizocheza inaonyesha kabisa matumaini ni Young Africans ambaye ina mtu ambaye atafunga ili timu ikusanye alama kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele chini ya kocha Nabi. Ukimwangalia sasa hizi Stephane Aziz Ki chini ya kocha Gamondi ni mtu ambaye anaweza kaichukua mechi akafunga magoli na timu ikapata alama, na tunamshukuru Mungu tuko na aina ya wachezaji ambaye wanaweza kuibeba mechi na kupata pointi tatu. Ukimwangalia mchezaji kama Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye kwenye hii raundi ya kwanza ambayo Young Africans tumekusanya alama 40, alama 9 za kwake. Amefunga goli pekee ambalo limeipa timu alama 3 dhidi ya Namungo, amefunga goli ambalo limeipa timu alama 3 dhidi ya Mashujaa, na akaja akafunga goli ambalo limeipa timu alama 3 dhidi ya Dodoma Jiji pale Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameweza kuibeba timu kwenye hizi alama 40, anaza kwake 9. Ukija kwa mtu kama Stephane Aziz Ki, karibu mechi 3 mpaka 4 ameziamua yeye mwenyewe kwa mikwaju ya free kick. Mechi ya mwisho pale Dodoma uwanja wa Jamhuri dhidi ya Tabora United ni yeye ambaye amepiga free kick na mechi ikaisha kwa 1-0. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kuibeba timu na kupata alama 3, tofauti na kocha Nabi ambaye alikuwa anamtegemea zaidi Fiston Kalala Mayele afunge goli angalau timu ichukue alama kuanzia 1 mpaka 3. Kwa hiyo tuna uwiano mzuri kulinganisha na msimu uliopita katika kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC.
Mnaamini Ali amesema kwamba pengine ile gari lile la paredi ilianza kutafuta mapema, mnaamini mnakwenda kutetea au mzunguko wa pili utakuwa na utofauti gani? Kwa sababu wa kwanza kuna baadhi ya mechi mlipiga 5-5 kama mechi tatu hivi, lakini pia kwenye kumalizia huku kumeonekana kama kuna kusuasua kidogo, mechi nne za mwisho mmeshinda tatu, moja mlisuluhu.
Unajua hata ukiangalia msimamo wa ligi ulivyokaa, ukaangalia watu wanaogombania ubingwa, watu wanaong'ang'ania wasishuke daraja, utaona kama Young Africans tuna matumaini au hatuna. Na jibu lake ni jepesi sana. Ukimwangalia mtu wa kwanza mpaka wa nne ligi kuu ya NBC, nikiwa na maana Yanga, Simba, Azam na KMC. Hawa ni washindani ambao wanatoka jiji moja la Dar es Salaam. Ukiangalia katika zile mechi nne za wakubwa pale juu kwenye msimamo, Young Africans tulivyozicheza inakupa matumaini kwamba tunaweza kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC. Kocha Mourinho alishasema ukitaka kuwa bingwa wafunge ambao uko nao njiani kwenye kugombania ubingwa. Ukiangalia mechi ya Simba tumemfunga magoli 5. Ukija kwenye mechi ya KMC ambayo yuko nafasi ya 4 tumemfunga magoli 5. Ukija kwenye mshindani nafasi ya 3 Azam FC tumemfunga magoli 3. Sasa katika watu wa 4 mpaka watatu wanaoshindania ubingwa pale juu kwenye msimamo tumeweza kuwafunga magoli 3 plus, matatu kwenda juu.
Hiyo ni ishara tosha inayokuambia Young Africans tuna timu bora na timu ya kwenda kulokota alama. Angalia aina ya mechi ambazo Young Africans tulikuwa tunaenda kuangusha alama. Mechi kama ya Mashujaa almost dakika zilikuwa zishaisha, muda kaja kafunga. Mechi ya Dodoma vile vile ukiangalia, mechi hata ya juzi tu ukiangalia tumepata red card, wenzetu wamekuja wamefunga goli lao, mechi inaenda 2-1. Jinsi mwenendo wa mechi ulivyokuwa ni kama Young Africans tulikuwa tunaenda kuangusha alama, lakini tujaangusha alama. Tunasema timu bora ukiacha ubora uliokuwa nao kiwanjani inahitaji bahati, na hizo element Young Africans tunazo za kwenda kutetea taji letu la ligi kuu NBC. Ukiangalia hata aina ya wapinzani ambao wako nyuma yetu, Azam na Simba, ni wapinzani ambao matokeo yao yamekuwa ya kusuasua. Ni karibu mechi mpaka 3 mpaka 4, pengine Simba alikuwa anaenda kuangusha alama kama sio huruma za mwamuzi kutoa zile penalty. Ni aina ya mazingira ambayo kama unaona kabisa hii timu ilikuwa inatafuta alama kwa kupitia mwamuzi au watu wa pembeni. Kwa hiyo kikosi cha kwenda kuchukua ubingwa tunacho, namba hazidanganyi, namba don't lies. Ukiziangalia zinaonyesha kabisa ishara ya Yanga kwenda kutetea ubingwa. Kwa hiyo nadhani tusubiri mechi za mzunguko wa pili zianze kusogea, tutajua nani bingwa. As long as Yanga tunaendelea kukusanya alama, tutatoka hapa tutamfuata KMC pale Morogoro, tunaenda kuchukua alama zetu tatu muhimu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo matumaini ya kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa 30 yapo. Na pale Jangwani juzi tulikuwa tunazindua ukarabati wa jengo, kuna sehemu tuliacha picha mbili za kuja kubandika. Ukiacha ile picha ya 5G tuliyempiga mtani wetu kama mafanikio, kuna picha nyingine ambayo itakuja kuwekwa pale, ubingwa wa 30 wa Young Africans. Kwa hiyo Young Africans kuchukua ubingwa, kutetea ubingwa wake wa ligi kuu ya NBC, here we go. Ni lazima tuutetee kwa sababu kikosi tunacho, kocha tunaye na wachezaji quality tunao. Kumpata mchezaji kama Yao Kouassi kupiga ile assist ya juzi pale Sokoine, sio kila timu inakuwa na bahati ya kumpata mchezaji wa design hiyo. Ni Young Africans ambao tunayo hiyo bahati, na mchezaji tunaye na wachezaji wa kuamua mechi tunao zaidi ya wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ni kikubwa kusubiri kuona mzunguko wa pili unakujaje, tunakusanya alama. Kama mzunguko wa kwanza tumechukua 40, tegemea mzunguko wa pili tutachukua kuanzia 42 kwenda juu. Kwa hiyo matumaini ya kutetea taji letu kwa angalau ya pointi 80 plus tunao na tutaenda kulitetea.
Bana, uliandika sana kuhusiana na Fiston Mayele. Ukasema Mayele aambiwe Yanga alipita mkongo mwenzie Nondo Shabani Papi ambaye anajulikana duniani, maana mwaka 2003 na 4 Nondo akiwa na AS Monaco walimuondoa bingwa mtetezi Real Madrid. Kwa nini uliandika sana kuhusiana na Fiston Mayele lakini pia ukimhusisha Shaban Nondo?
Without disrespect, hakuna mtu asiyejua umuhimu aliokuwa anaufanya Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Young Africans. Sisi tuna imani mchezaji mkubwa anafanya mambo makubwa. Hivi karibuni kumeibuka na lawama mbalimbali dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Wote ni mashahidi, tuliona kocha wa Mamelodi akiwa anamwambia achane na mambo ya mitandaoni, afocus na timu yake. Fiston Mayele huyu ameendelea kuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaheshimu kile alichokifanya ndani ya Yanga Afrika, lakini kama mchezaji mkubwa kuna mambo anatakiwa akae chini atafakari, na sio kila mambo kuyaongea. Hayo ni mambo ambayo anatakiwa aachie wasemaji wa timu yake na baadhi ya mashabiki, tuendelee kuyaongea mitandaoni. Yeye afocus na kucheza. Mfano hapa akiwa katika ligi kuu ya NBC amekuwa akinukuliwa kwa kauli zake ambazo kidogo zinaleta uwalakini. Tuliona hapa Zakazakazi anamshambulia sana baada ya kusema Azam ni timu ya kawaida sana, ni timu ambayo inakamia mechi sana. Mpaka Zakazakazi akaja na ile kampeni ya Mayele ni wa kawaida sana. Mashabiki wa Yanga tulikuwa against Zakazakazi kwa sababu tulikuwa tunajua Fiston umuhimu wake ndani ya kikosi cha Yanga na mafanikio ambayo alikuwa anaendelea kutupa ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini huyu mchezaji ukija ukiona hivi karibuni ni kama amebadilika. Na mimi huyu Fiston Kalala Mayele nilijua kabisa atakuja kubadilika. Matukio yake msimu huu yamekuwa ni matukio ambayo kidogo sio ya kiungwana sana kama mchezaji mkubwa. Kwanzia Mayele ameondoka Young Africans amekuwa anatoa majibu mabaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Wote tumeona Van Persie ameondoka Arsenal kama mchezaji mkubwa kwa kuadhi yake Arsenal. Wachezaji wanaondoka. BM Bernard Morrison saizi anaumwa, anakuja Yanga, anatrainiwa na madaktari wa Yanga kwa sababu amelipa fadhila. Hakuwa mchezaji wa maneno sana, japokuwa tunajua vitimbu vyake mtandaoni. Ameondoka Yanga, ameenda Simba, ametoka Simba, amerudi Yanga. Ameenda Farabati, amepata injury, anarudi ndani ya kikosi cha Yanga kambini kule, anatibiwa na madaktari wa Yanga. Sasa kwa nini Mayele? Zai, huu mwaka tu kwanzia umeanza, Mayele amekuwa na matukio mengi sana. Kuna siku kwenye peji yake mtu alimwambia wewe ni shabiki wa Yanga. Mayele alimjibu akamwambia mimi sio shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa AS Vita. Not enough, akatoka hapo. Kuna siku Oscar Oscar kwenye peji yake alipost kibonzo anasema Yanga washinda mechi bila kutetema. Mayele alipita pale akacheka. Kuna siku tena nyingine mchambuzi Jemedari Saidi aliandika kwenye peji yake kuhusu Joseph Guede.
Mayele alikuja pale aliandika kwamba Joseph Guede amekataa kuchukua namba 9 iliyokuwa ikivaliwa na Fiston Kalala Mayele. Mayele akaja akacheka. Sasa zile cheka cheka kidogo zilikuwa zinatia uwalakini, lakini juzi kwenye kauli yake ya kutuita sisi ni wachawi imeibua sana fikra nyingi, inatushangaza.
Ita wamesema tu kwamba kuna majini.
Amesema ni majini. Sasa sisi tunamwambiaje? Tunakwambiaje Mayele? Majini tunayo, tunatamba nayo, na funguo za kufungulia majini ya kuendelea kukuandama tunayo, kama utaendelea kuongea ongea. Mayele anatakiwa atulie kama professional player, acheze mpira, mambo mengine yafuate. Unajua Mayele hapa katikati amekosa mwendelezo. Ukija kwenye kikosi cha DRC kilichoenda AFCON, ni mchezaji ambaye amekuwa akitokea bench akiingia. Ukienda kwenye kikosi cha Pyramid, ni mchezaji ambaye kuanzia amesajiliwa pale mwanzoni at least kidogo alikuwa anafunga, lakini kwa sababu ameipoteza fomu yake anaona sababu kuu ni Young Africans. Waswahili hawakukosea kusema mbaazi kukosa maua usingizia jua. Anachokifanya Fiston Kalala Mayele ni mbaazi kukosa maua usingizia jua. Ameona performance imeshuka kiwanjani, anaamua kusema kwamba Yanga tunamfanya vile asifanye vizuri, lakini ni uongo. Unajua hata Mayele kuimbwa sana ni sisi Young Africans. Wakati anatoka Kongo Kinshasa anakuja Bongo, alikuwa na followers wachache sana, kila mtu anajua. Hakuwa na kiwango hicho, alikuwa anafahamika Kinshasa kwa sababu alikuwa ana namba nzuri pale ukimkompea hata Jean Baleke alikuwa amemwacha kwenye namba. Wakati Mayele anamaliza nafasi ya pili kwenye ufungaji, Baleke alikuwa ni nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nadhani alikuwa anafahamika katika eneo lile alilokuwa anacheza na AS Vita yake, lakini alivyokuja Yanga hapa alihitaji umaarufu. Na katika kipindi anasajiliwa hakuna mtu alikuwa anamtegemea atakuwa star. Kila mtu alikuwa anamtamani Heritier Makambo aanze mbele yake, lakini amekuja ameaminiwa kwenye ngao ya jamii, amewabatua Simba, anaanza kuchukua uongozi pale ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Mayele alikuwa ni mchezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu alikuwa anafunga magoli, lakini sio kwamba alikuwa ni mchezaji bora kiasi hicho. Katika miaka miwili aliyopita Mayele ndani ya kikosi cha Yanga, ukiangalia ule msimu wa kwanza amepokonywa kiatu na George Mpole. Sio bahati mbaya, Mayele hakuwa mchezaji wa kutisha. Washapita wachezaji wenye namba kubwa sana ligi kuu ya NBC. Ashapita mtu kama Meddie Kagere, namba zake tunajua. Donald Ngoma, namba zake tunajua. Kuna wakongwe kina Hamis Chuji, kina Hamis Kiza. Jana ukiona kwenye ujumbe uliokuwa unausoma huu hapo, niliandika maneno mengi sana. Alipita pale mkongwe Hamis Kiza, ukipitia comment yake na replies zilizokuwa zinaendelea kwenye ile comment yake, utaelewa kwamba ni Mayele ameikosea Young Africans, sio Young Africans tumemkosea Mayele. Kwa hiyo Mayele nadhani tumempa ukubwa mkubwa sana kiasi kwamba ukubwa umeanza sasa kumzidia. Ameona anapoteza kuongelewa hapa ndani ya kikosi cha Yanga na Tanzania, akaamua kuja mitandaoni. Kwa hiyo mwisho wa siku naelewa anachokifanya, labda ni anatafuta sababu ya yeye kudrop katika kiwango chake, lakini mwisho wa siku mimi na imani bado Mayele ni mchezaji wa kawaida kama alivyokuwa anasema Zaka za kazi, ni underrated player. Msimu wa kwanza goli 16, George Mpole anachukua kiatu. Msimu huu ulioisha tunajua kabisa kama ingeongezeka mechi moja Saido Ntibazonkiza alikuwa anaenda kuchukua kiatu. Kwa hiyo mimi ninachomshauri Mayele kama mshikaji wangu, ni mshikaji wangu akiwa Tanzania, ameenda Pyramid bado ni mshikaji wangu. Juzi ameni unfollow kwa sababu ya mimi kuanza kumshambulia. Anaelewa kwa sababu gani mtu akikushambulia lazima utamunfollow, na mchukulia kawaida, na bado mshikaji tunaendelea. Status zake jana naona nimereply akawa anacheka. Kwa hiyo naheshimu alichokifanya ndani ya Young Africans, lakini asielekee kuharibu. Anataka kuharibu dakika za jioni na sisi hatutaruhusu.
Shukrani.
Shukrani sana.